Somo ambayo asubuhi ya leo nimeipa kichwa nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani au nguvu iliyoko nyuma ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Utasoma kwa wakati wako, yamkini nisisome maandiko haya yote, kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 107. Wanatheology wanatufundisha, wanasema Zaburi haina sura, ina namba. Sasa sisi tumezoea bwana ni sura. Zaburi namba 107 mstari wa kwanza hadi wa 5, na Zaburi hiyo hiyo 105 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naomba tu uandike wewe. 105 Zaburi mstari wa kwanza hadi wa 3. Na Zaburi hiyo hiyo, usitoke kwenye Zaburi ya 30. Zaburi ya 30 mstari wa kwanza hadi 12. Zaburi ya 30 1 hadi 12. Na Ayubu 1:21. Ayubu 1:21. Nguvu ya shukrani. Wakati tunaomba hapa tunaanza kwa kushukuru. Niko sawa? Niko sawa? Nimewahi kujiuliza hilo? Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, si ndio tunafanya? Au kuna mtu anakurupuka, naomba gari, naomba hivi, ndio tunafanyaga? Kwa nini shukrani? Naomba nikupe maana ya shukrani kabla sijaenda mbali. Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha. Yuko mtu naongea naye? Hiyo ni maana ya ngapi? Ya kwanza. Maana ya pili ya shukrani. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako au moyo wa mtu. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako au kusukuma moyo wa mtu kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wa mtu kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Unaanza kuyashangilia wengine kwa imani yaliyotokea na ambayo bado hayajatokea, ukiamini aliyekutendea haya ndiye atakayokutendea ya kesho. Unaanza kushangilia, unaanza kusukuma moyo wako. Yuko mtu naongea naye? Na watu wengi waliokosa vitu vingi ni watu wasio na moyo wa shukrani. Lakini waliopata mambo mengi ni wale wenye shukrani, ambao wanasema kwa jambo hili si kwa akili zangu, kwa jambo hili si kwa elimu yangu. Mungu aliye hai, acha nimshukuru, nimwambie asante. Mbarikiwe wana wa Mungu. Ninaona kuna watu moyo wao wameanza kusikia, na nataka nikwambie hivi, kama yako masomo niliwahi kukufundisha, nisikilize sana juu ya somo hili. Litainua viwango vyako na kuamsha maisha yako kuwa mtu wa shukrani. Kimsingi tulipaswa, baba askofu, kila wiki tusimama hapa kushukuru. Leo siku gani? Wiki na siku ngapi?
Umetoa shilingi ngapi kwa Mungu kwa ajili ya pua yako inapumua? Hata sadaka uliyotoa ilingani. Yaani kwa nilivyovaa na sadaka niliyotoa havilingani. Uhai ulionao ni wa thamani kuliko elimu ulionayo. Uhai ulionao ni wa thamani kuliko utajiri ulionao. Uhai ulionao ni wa thamani kuliko ndoa ulionayo. Hivyo ni vizuri kwenda mbele za Bwana tukamwambia Baba, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako ulizotutendea. Wewe ni Ebeneza, haufanani na chochote. Naomba wanawake wawili waje hapa wanaojiamini. Niangalieni mimi, alafu muangaliane hivi ili wao wanaona. Haya. Hii ni pesa yangu. Naamua ni wapi. Sawa? Mama, sogea basi. Hutaki hela? Asante. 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 Nimpe yupi? Wangapi Wanyakyusa hapa? Original. Maana tuko wengine ni chotara. Tumemkinga na Mnyakyusa. Malawi na nani hii? Mnini na mnani hii? Yuko wapi Mnyakyusa anayejiamini? Haya, njoo Mnyakyusa. Wanaogopa. Mbona mnapiga makofi? Mna agenda yenu. Nani nimpe kati ya hao? Kwa nini? Nenda nayo mama. Ndo kinachotokea kwa Mungu. Ni kama ananitishia. Mimi nikasema humu ndani nimevamiwa. Muone mwanamke ndaga. Ndicho kinachotokea kwenye familia zenu. Mwanamke yeyote aliyejitambua hatongeletewa pipi na mme wako, unakanyaga chini goti, unamwambia Baba asante. Kadri unavyosema asante ndivyo anavyofanya jambo jingine ili akuletee. Nielewa, aseme amina. Asante ina nguvu nyingi. Asante ina somo. Asante inaongea. Asante inakuinua tena, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mwanangu, asante sana. Wengi mmekosa vitu vingi kwa sababu hamkuonesha ishara ile ya kuonesha umeridhika. Na wanawake mlioolewa mnisikilize, mmekosa vingi kwa waume zenu kwa sababu mmewazoea. Anakuletea kitenge, naambia kwa rangi zingine ulikosa. Umeona hii mwasungo. Hivi nani aliyekwambiaga mwanaume anajua kuchagua? Ni wachache tunajua kuchagua rangi. Kuna mchungaji mmoja aliniambia juzi, akasema, mama mchungaji akasema hivi, baba, mimi mme wangu mpaka leo hajui kutofautisha kati ya kitenge na kanga. Akinunua kanga anasema, mme wangu, mke wangu, nimekununulia kitenge. Unacheki hivi kanga.
Wakati mme wako amekupa kitu, hata ingelikuwa pipi, onyesha kushuka. Unamfanya mme wako kichwa kivimbe, kwamba ameniheshimu mimi ni mme wake. Unashangaa kesho kwa Mungu. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Kama ulivyoona hapa ndivyo na Mungu anavyotuangalia. Kwa kuna wengine tunafanya tu shikamo. Yaani unashikamo. Kwenye ulimwengu wa roho, mbingu ndio zinavyoangalia. Una moyo wa shukrani. Of course, hata 5,000 sio hela kubwa. Na huyu mama ukiangalia alivyovaa ni zaidi ya 5,000. Tuko pamoja? Si kwamba wana tabia mbaya, ninaonyesha vinavyotokea kwenye ulimwengu wa nini? Mshukuru mpango wa Mungu katika maisha yetu. Shukrani inaonyesha kutambua mchango mkubwa wa Mungu aliyoufanya katika maisha yetu. Tunaona navyosikia wakati nilipokuja nikihubiri kipindi kile kulikuwa na mwangwi. Leo hatuna mwangwi. Na bado mnaendelea kutengeneza pajaisha. Hamuoni hii ni shukrani kwa Mungu? Kuna watu mko hapa hamkuwa hivyo mlivyo. Na mpaka wenzenu wanawachukia wanatamani kuwaua kwa sababu mambo yamekubali. Ni baada ya kuja kwa Mungu aliye hai. Kuna watu mko hapa hata pesa hamna, lakini ukivaa hiyo nguo unaulizwa na mwenzako, hivi umenunua wapi? Kumbe ni nguvu ya Roho Mtakatifu imeachiliwa kwenye maisha yako. Nguo ni ile ile, lakini wewe unang'ara kwa sababu ya Yesu aliye hai. Kitambaa hichi hichi ambacho mwingine akivaa ni kama ametundika kwenye mkokoa. Lakini mimi nikikaa hapa kila mtu anakapigia mahesabu. Yaani huyu baba angelikuwa na moyo wa kutoa, angenipa hako. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Yuko mtu ananipata anachokifundisha? Sasa shukrani inafanya nini kwenye maisha ya mtu? Ili ujue uipende. Shukrani inafanya nini kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, shukrani inafungua milango iliyofungwa. Jambo la kwanza, shukrani inafanya nini? Inafungua milango iliyofungwa. Tunapoenda mbele za Bwana tukamshukuru yeye, ile milango iliyokuwa imefungwa yeye anaiachilia kufunguliwa. Na watu kama alikuwa hujaona njia, unaanza kuona njia pasipo na njia. Na ni maombi yangu mchana wa leo, kila mlango uliokuwa umefungwa kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo ikafungue milango iliyofungwa, na Bwana akaachilie neema juu yako. Kila mlango uliokuwa umefungwa, ninaongea na mwanamke na mwanaume, nasema milango ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Milango ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi mwanamke na mwanaume? Milango ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mlango uliofungwa na adui zako ninaufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja mwenye mwili apige kelele aseme amina kwa Yesu aliye hai. Mke wangu ananisaidiaga sana kusoma. Mnaweza kumsaidia kumpa mic, huwa napenda sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16. Thank you Jesus. 16:25. Naomba wakati natafuta mimi nikusomee. Biblia inasema hivi. 16:25. Maandiko yanasema, lakini panapo usiku wa manane, my goodness, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za nini?
Kumsifu.
Sijamsikia mtu akisema na kumwimbia nyimbo za nini? Walikuwa wanamwimbia nyimbo za nini? Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, maana wamekata tamaa.
Oh, acha mlango kafunguke leo katika jina la Yesu aliye hai. Ghafla, sema ghafla. Sijakusikia, sema ghafla. Pakawa na tetemeko kuu la nchi. Na ndicho kinaenda kutokea kwenye nyumba hii. Lile tetemeko kuu la nchi likitokea, milango lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Paulo na Sila wako gerezani, wamekamatwa na hawajaiba, hawajazini, hawajatukana mtu, hawajafanya tukio lolote la ujambazi, lakini kwa sababu ya Kristo wako gerezani. Wakiwa gerezani wakaona hata wakinyamaza hawatoki. Kuna mtu ananielewa? Hata wakilia hawatoki. Maana kuna Wakristo wengine ukipatwa jambo na lia, badala ya kuingia kazini makomando. Hivi kuna mtu ananielewa afanye namna hii? Wakiwa gerezani, nafikiri Paulo ndo alianza, alikuwa mkomavu huyu. Akasema, Sila, dogo, sikia. Hii ngoma tukikaa wananyonga. Hawa wana mtani, wamefanya maamuzi. Wanakula vichwa vya watu hapa. Sasa tunafanyaje? Kaambia sasa hata tukikaa kimya si wametufunga.
Ni katikati ya kifungo anamwambia mwenzake, yuko aliye zaidi ya kifungo cha gereza, anaweza kututoa gerezani. Wakasema tuingie kazini, tuanze kusifu.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Kuna machozi.
Imba sasa, mbona uimbi? Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Wakiwa katika kuinua unaweza kukaa. Wafungwa wengine wanawashangaa, wanasema wanafanya kitu gani hao? Mkuu wa gereza hataki kelele, wanatakiwa walale saa 9, wao usiku wa manane wameenda kinyume cha sheria. Yako mambo kwenye ulimwengu wa roho, lazima tuende kinyume cha sheria, ndipo kitatokea kitu na jambo litatokea. Nasema na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, na iwe kwenye familia yako kinyume cha sheria kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi komando aseme amina? Oh my God.
Na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Akafunga na mdomo pu. Mimi niliposoma nikasema alikomeshwa Ayubu.
Wanaangalia, ningelikuwa mimi na wewe tunalia,
lakini mimi ambaye nasema hali mtu. Kuna jambo jifunze hapo, hali ila nitamshukuru Mungu.
Ni kweli leo tumefiwa, Mungu akosei. Na ili uwe salama useme Mungu jina lako. Yako maswali unaweza kauliza, kwa nini ameondoka mdogo hakuondoka babu?
Kumbe yeye anaijua kesho ya huyo, anaona asiende mbali, tumalizane hapa aje kifuani. Kuna maswali ya Mungu magumu, na ukiulizwa unaweza kawa kichaa. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye?
Wakiwa katika kuimba na huku wakimshukuru Mungu,
tetemeko. Oh my God. Mama mchungaji,
tetemeko Mama Beni limetoka wapi? Mimi na wewe
na Na halikwenda mahali kokote. Na kuna maombi pia tunakoseaga. Tuambie Bwana Mungu ingia pale. Yaani Mungu ni mtu wa ajabu kweli. Wao walikuwa naimba ila yeye akaleta tetemeko. Humo humo tunapoomba, wakati amekamatwa yule mtu anaitwa Petro, si mnakumbuka? Kanisa lilikuwa linaomba wapi? Si nyumbani? Lilikuwa gerezani. Yaani tunaomba tukiwa nyumbani, alafu Mungu anayapeleka maombi kwenye eneo husika. Kuna mtu hajanielewa bado. Sijaona wala akisema ingia. Ndio maana Baba amesema njoni tuombe hapa. Wakati tunaomba hapa, anaingilia kwenye familia yako, anaingilia kwenye shule yako, anaingilia kwenye biashara yako, anaingia kwenye huduma yako, anaingia kwenye ndoa yako. Yuko wapi mwanaume na mwanamke ananielewa? Maombi yanaenda mahali ambapo wazazi wako hawawezi kwenda, wala ndugu zako hawawezi kwenda. Ni maombi peke yake. Maombi hayaelekezwi, huwa yanaenda. Tukishaomba mzee ndo anayaelekeza aende wapi. La nchi. Na hilo tetemeko la nchi alikutokea nchi yote, lilienda tu pyu. Hatusomi kwamba kuna nyumba zilianguka zingine, lilienda mahali husika. Kwa nini? Kuna watu wenye shukrani. Wamesema hata tukikaa kimya tutapigwa, ni bora tuimbe, tupigwe wakati tunaimba. Katikati ya kuimba, nisikilize wanangu, unaweza ukafungwa mikono, unaweza ukafungwa miguu, unaweza ukafungwa kichwa, lakini mdomo wako wakikuachia usikae kimya. Ongeza spidi kwa Bwana, mwambie Bwana unirehemu, Bwana unikumbuke. Endelea kuomba kwa sababu mdomo haujafungwa, na kwa kuwa mdomo haujafungwa, utaenda kufungua mikono, utafungua miguu, utafungua vichwa, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, na ndicho kitatokea. Ninavyoendelea kuhubiri hapa, kuna mtu milango inafunguka. Inawezekana Mungu hajanileta kuongea na wote, lakini yuko mtu mmoja, nami nasema mlango huo ukafunguke uliokuwa umefungwa katika jina la Yesu aliye hai. Kwa shukrani inafungua milango. Wakiwa katika kuimba na kusifu huku akimshukuru Mungu, milango ti. Kuna mwanamke, kuna mwanaume, mlango unafunguka. Ulikuwa umefungwa muda mrefu huo mlango. Mchana wa leo, yeyote ambaye milango ilikuwa imefungwa, wengine ulikuwa ni roho ya kukataliwa, mlango umefungwa, wengine ni kifo kwenye maisha yako, unaona kama kuna vitu vya ifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana amenipa ukanyaga tena kwenye nyumba ya ibada. Kama kuna vitu vilewa kwenye roho za mauti leo. Kuna watu, ziko familia zime wa 20 Mambo ya Nyakati wa Pili. Nasoma katika jina la Yesu. 20:20. Biblia inasema, I'm sorry. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, very sorry. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 hiyo hiyo. 20 mstari wa 20. Uliyefika unaweza kunisaidia tu. My Lord, my God. Hakuna aliyefika? I'm sorry jamani, ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 Na mstari wa 20, I'm sorry. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekeo. Na hapa, yani ina maana yaniona hapa. Kuna mtu anaongea na ananielewa? Yaani hii meza tunaenda shetani na namfahamu. Hapo nafika. Na hivi shetani ameenda wapi? Yuko wapi? Unajua ina maana yaniona hapa ni kwamba umemdharau. That's powerful. Mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za nini? 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na wana wa Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Shalom, nao wakapigwa. Kuna mtu hajanielewa bado. Wakafanyaje? Yaani sisi tuko kushukuru, lakini mzee wa siku anashughulika na watu kwa ajili ya wana wa Shalomu. Na iwe kwenu katika jina la Yesu aliye hai. I wish ningelikuwa Tabora mmoja angesema amina. Iwe kwenu kwa jina la Yesu aliye hai. Ya mahali mbali na wakawaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Vita sio ya kwako. Kuna mtu hajanielewa. Vita sio ya kwako. Nasema vita sio ya kwako. Baba Askofu, shukrani inakuondoa kwenye roho ya mauti. Wana wa Yesu mbali, lakini mtumishi wa Bwana aliyekuwepo Azamu kipindi hicho, na leo mtumishi wa Bwana aliyoko damu ni Bishop Beni. Yeye anasema Jumatano tunataka tumuite Bwana aliye hai ili jambo fulani litokee. Na akawaongoza kwenye maombi, akawapa maelekezo, akasema maombi yetu ni ya kumshukuru Bwana. Shukrani na nguvu. Wale jamaa wamekuja na bunduki, wamekuja na vitu, wamekuja na mitutu. Angalia mambo ya Mungu yalivyo ajabu. Hawa jamaa hawana hata bunduki wala upanga. Wanasonga mbele na wimbo wao na kibwagizo kimoja tu: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wako wapi wana Shalom wanaosema imetosha, mwanangu, iko sababu ya kushukuru. Bwana umetufikisha hapa, hata wanaona tunaongezeka, hata wanaona tunaendelea, bado wanaendelea Yuko wapi wana Shalom ananielewa asubuhi ya leo, mchana wa leo? Fumbua kinywa. Yuko wapi mwana Salomu ananielewa mchana wa leo, asiyeweza kunyamaza? Inua mikono yako juu, mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana nakushukuru. Na nakuomba mpigaji ulioko hapa, kama ona Lazaro yuko kaburini, kabla Lazaro hajatoka kaburini, hajakemea, shuhuda zake hazielezeki.
Ieleze umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, matendo kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Amefanya hili, amefanya lile. Kuna jambo linatokea. Kuna watu mnatendewa tayari. Kuna watu mnatendewa tayari.
Hili umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru.
Ukisikia kuja madhabahuni kumshukuru Bwana, madhabahu iko wazi.
Katababa zekatamayandereremosata ripokorobosa zeketerenamaya rianemosataba. Shukuru tu Mungu pamoja nami, mwambie Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Sababababamberere Ramakoria, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, umefanya hili, umefanya ropo sakaba ri se ke, umefanya hili, Wangu sio kwa nguvu zangu, na Bwana zimekuwa nyingi kwako na hujastahili. Paramazata baba
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru ya mwaka, uko nusu ya mwaka. Asante kwa ajili ya kanisa letu zuri la Shalom. Asante kwa ajili ya mchungaji wetu. Asante kwa ajili ya mama yetu mchungaji. Asante mama, baba.